Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino nchini, jamii imekumbushwa kuwafichua watu wanaojihusisha na vitendo hivyo ili kukomesha vitendo vya ukatili huo vilivyoanza kujitokeza katika baadhi ya mikoa ikiwemo mkoa wa Morogoro. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatuarifu zaidi.
Wilaya ya Magu mkoani Mwanza ni moja kati ya wilaya zinazokabiliwa na vitendo vya ukatili huo nchini, ambapo imedaiwa kuwa licha ya serikali kupiga vita vitendo hivyo, lakini bado kuna viashiria vya lugha kutoka kwa baadhi ya jamii zinazodaiwa kuchochea ukatili huo. Miongoni mwa lugha tata ambazo zinalaumiwa na baadhi ya familia zinazomiliki watoto wenye ualbino ni dhihaki kwa watoto na baadhi ya wazazi wenye familia hizo, zinazoashiria kuwa bado kuna baadhi ya jamii haijawa tayari kubadilika kwa kutambua haki za watu wenye ualbino.
Mtu hata kama aliona ataogopa, kwa sababu ataambiwa tupe uhakika. Una uhakika wa kuona? Ndio. Walipeleka wapi? Utawapeleka wapi wakati na wewe uliona tu wanaingia mle?
Wananchi wanafahamu uwepo wa jeshi la polisi, lakini pia kuna vitu ambavyo wanavyo, yani kwenye jeshi la polisi tulishahama, hatuko hivyo. Kwa hiyo unapokiongea, yani kama unaturudisha nyuma zaidi.
Mratibu wa mradi jumuishi kwa watu wenye ualbino ili waweze kuishi kwenye makazi rafiki kutoka shirika linaloshughulika na haki za watu wenye ualbino kanda ya Ziwa DRS, Vivian Coley amesema mradi huo utatekelezwa wilayani Magu kwa kipindi cha miaka 3.
Kwa sababu imeonekana watu wengi hawana taarifa sahihi kuhusiana na ualbino, hali ya ualbino. Na kukosekana kwa taarifa sahihi kunapelekea mambo mengi kutokea ndani ya jamii yetu.
Mkurugenzi wa shirika hilo Esther Masawe amesema kupitia mradi huo wataweza kutambua changamoto na maeneo walipo watu wenye ualbino ili kufikisha elimu kwa jamii ya eneo husika kuhusu haki wanazostahili kupatiwa watu wenye ualbino.
Miradi mingi imekuwa inatoa msaada zaidi kuliko elimu. Sisi cha kwanza tutatoa elimu kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya wilaya.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.